Geukie mwenzako mwambie leo ni Sifa Day. Mungu alisema na mimi tuwe na Jumapili ya leo ya kuabudu tu. Na neno la Mungu ni hili. Hili nililosoma ndio neno la Mungu. Ni neno la kukuelekeza. Chakula cha Mungu au ni biriani au ni chapati au kile chakula unachofikiria kizuri sana tunachokula duniani ambacho ukila unasikia vizuri na ukila unasikia raha na furaha. Basi chakula cha Mungu ni kusifu na kuabudu. Na kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikisababisha Wakristo washindwe kuwa karibu na Mungu ni pale wanapoacha kutoa ibada ya kusifu na kuabudu kwa kanuni ya kibibilia. Na kanuni ya kibiblia ni hii. Ukisoma kitabu cha Yohana 4:23 na kuendelea, Biblia inasema saa inakuja, nayo saa ni sasa. Waabudu halisi hawatamwabudu Mungu katika mlima ule wala Yerusalemu, bali watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Afu Biblia inasema maana Mungu ni roho, na Mungu huwatafuta watu wa namna hiyo. Sasa tunapokuwepo kanisani, tunaposifu, kama roho yako haijaguswa, huna mguso wa Roho Mtakatifu kwenye kuabudu, basi sifa yako na kuabudu kwako hakutakuwa kumefika mbinguni. Kwa nini? Mungu ni roho na waabudu halisi, Yesu anasema. Na aliyekuwa anafundisha hii ni Yesu mwenyewe. Alikuwa anaongea na yule mwanamke Msamaria. Sasa kama uko hapa katikati yetu, alafu let's say unaabudu, lakini ndani ya moyo wako hujaguswa ile sifa ya kugusa moyo, unaabudu kwa akili. Na kuabudu kwa akili ni huku unasifu, huku unawaza mashamba yako, unawaza kazi yako, unawaza familia yako, unawaza ndoa yako, unawaza pesa zako, unawaza una shilingi ngapi benki ulizonazo, unawaza una gari, unawaza una nyumba, unawaza na nini. Hiyo ibada haiwi halisi ya kuabudu. Au una cheo chako, au unajiona wewe ni mzuri sana, uwezi ukapiga makofi, uwezi ukafanya chochote kile, uwezi ukacheza, uwezi ukafanya, yani hiyo haijaambatana na kuabudu halisi. Kuabudu la halisi na kusifu halisi ni mguso wa ndani kwenye vilindi vya moyo wako, kwenye vilindi vya moyo wako, na unapotoa sauti inatoka katika pumzi za tumbo lako. Kuna neno moja la Kiebrania linaitwa shabashi. Sema shabashi. Hebu mwambie mwenzako shabashi. Sio chapati. Kuna mtu amesema chapati. Sema shabashi. Sio sabashi au chapati. Shabashi. Shabashi ni nini? Ni neno la Kiebrania linalomaanisha kumsifu Mungu kwa kupiga kelele kutoka ndani ya kilindi cha moyo wako katika pumzi ya tumbo lako. Na sauti hizo za kelele za sifa Waisraeli walikuwa wanazipiga, na walikuwa wakipiga, kuna kwenye Biblia Agano la Kale walipiga mpaka ardhi ikapasuka, ardhi ikagawanyika kwa sababu ya kelele za sifa. Sema amina kama unaelewa. Haya, tunapoomba Mungu anatuma malaika jibu ya huyu mtu unapoingia kwenye maombi.
Kitabu cha Matendo sura ya 12. Petro aliposhikwa akawekwa gerezani, kilichotokea kanisa, soma mstari wa 5, 12:5, anasema kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Lilivyomwomba Mungu kwa juhudi, Biblia inasema malaika akashuka akampiga Petro ubavu, akamwambia amka, vifungo vikakatika, milango ikafunguka, akatoka nje akasema nimegundua Mungu amemtuma malaika wake aniokoe. Sasa kitabu hicho cha Matendo ukienda sura ya 16 mstari 25, Biblia inasema tuna watu wawili ambao na wenyewe walishikwa wakawekwa ndani, Paulo na Sila. Biblia inasema lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Sikiliza mstari ule wa la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka na vifungo vyote vikalegezwa. Angalia kwenye Matendo sura ya 12, malaika anashuka, wote wamewekwa ndani, wote wako. Umeelewa hapo kitofauti eh? Tunaposifu nini kinatokea? Mungu anashuka mwenyewe. Sababu gani Mungu anashuka mwenyewe? Sababu ni hii. Mungu huwa sifa zake hatumi mtu achukue, ila maombi atatuma malaika. Sifa haizi kutuma malaika wala kiumbe chochote kiende kichukue sifa zake, ila Mungu mwenyewe akisifiwa anashuka mwenyewe kuzisikiliza sifa na kuzichukua sifa zake. Wangapi wameelewa? Kwa ukiomba Mungu ashuki, anatuma malaika. Lakini ukisifu Mungu mwenyewe anashuka, maana hagawani sifa na yoyote. Sasa matokeo ya Mungu yani ukitaka Mungu ashuke sasa, sifa ile lazima iwe katika roho na kweli. Mwambie katika roho na kweli. Katika roho na nini? Katika roho na kweli ndiyo Yesu anasema ndiyo Mungu anashukia hapo. Haya, nimalizie. Anaposhuka sasa Mungu huwa lazima afanye mambo yafuatayo. Tunaona misingi inatikisika, magereza yanafunguka, vifungo vinakatika. Mungu akishuka, magonjwa atakimbia, mapepo atakimbia, vifungo vinakatika. Jamani, amina. Mizimu inakimbia, umaskini unakimbia.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akishuka hata kuacha kama jinsi ulivyo.
Amen.
Umeelewa? Sasa Mungu hashuki kwenye kanisa vuvu. Mungu anashuka ndani ya mtu ambaye amesifu katika roho na nini? Na ndio maana unaweza kushangaa huyu ametembelewa na Mungu, huyu hajatembelewa. Huyu ametembelewa, huyu hajatembelewa. Na ndio maana hata nyie wanasifa mlioko hapa, mnapotuongoza kwenye kumsifu Mungu, nyie kwanza mtembelewe. Tunapotembelewa na sisi na nyie mtembelewe. Kanisa moja nilienda, praise team wanaimba, tukaimba, watu wamejazwa Roho Mtakatifu, praise team wanakodoa macho wote. Yaani hata kachozi akaonekani. Yaani sasa tunatembelewa wote. Jamani, amina. Na sasa Mungu anaposhuka lazima akubariki, lazima akuponye, lazima akufungue kama imeambatana na sifa ya roho na kweli. Sasa mwisho ya mwisho, unaposifu cheo chako kiweke pembeni, pesa zako weka pembeni, nyumba yako weka pembeni, nini nini weka pembeni. Tunaenda kwenye sifa ile ya Daudi. Daudi alicheza, wakasema mpaka nguo zilifanyeje? Sasa watu wengi wanafikiri Daudi alicheza eti akawa uchi. Kwa hiyo wanataka pia waje kanisani wawe uchi. Hapana. Daudi kilichodondoka ni vazi lile, wafalme walikuwa wanavikwa majoho, joho la kifalme lilidondoka pembeni, akabaki na nguo za kawaida. Sasa hatuseme usifu hapa alafu uvue nguo. Kama kina wale wanamuziki wa duniani. Unakuta mtu anaimba kichaki kianyanyuka cha kuimba, ikipigwa ngoma vizuri kichaki kanyanyuka, unashangaa amechukua shati akavua papo, alafu anaanza kupepea shati.
Ni baba mtu mzima ana familia yake, unashangaa shati linapeperuka namna hii. Alafu akicheza zaidi sana, akiguswa wengine wanavua mpaka suruale. Sasa sisi sio wapagani. Nyie hamjaona haya mambo. Yapo duniani kule. Wana wachezaji, na ndio maana angalia asilimia kubwa ya wanamuziki wa duniani wanacheza wakiwa uchi. Sasa sisi Mungu anaposhuka si kwamba tunakaa uchi. Tunashuka tukiwa na mavazi yetu vizuri. Jamani, amina. Wangapi wamenielewa? Lakini pia sifa haidhalilishi. Sifa haidhalilishi. Maana yake hatukati viuno kama hao wengine wanapokata viuno. Lakini tunakuwa na step ambazo ni za Roho Mtakatifu. Hujanielewa ninachokisema? Step ya Roho Mtakatifu, yani unacheza kulingana na Roho anavyokuongoza kucheza. Wangapi wamenielewa ninachokisema? Jamani, amina. Na vijana wetu hapo wakianza kucheza wakanyanyua na miguu namna hii, wewe ukiona umeshindwa kunyanyua miguu, basi mwambie Roho Mtakatifu, nipe step yangu ya pekee hapa. Kwa hiyo wewe cheza, kama utatingisha kichwa namna hii kama Masai, basi tingisha kichwa, hakuna shida. Jamani, amina. Jamani, wangapi wamenielewa? Leo ni Sifa Day. Leo tunasifu na kuabudu. Leo Bwana anatutembelea. Jamani, amina.
Amen.
Na hilo ndilo neno la siku ya leo. Waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Amen.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Ni salama, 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 ni salama, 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 oh ni salama, salama, salama. Hebu msikie vigelegele kwa Yesu.
1, 2, 3. Ay, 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 ay. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Ni salama, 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 ni salama, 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 oh ni salama, salama, salama. 1, 2, 3. Nisikie shangwe kwa Yesu. 1, 2, 3.
Umeketi mahali pa juu palipoinuka. Haleluya. Wewe ni mfalme. Wewe kila kitu kwangu. Wewe kila kitu kwangu. Wewe, ita wewe. Wewe kila kitu kwangu. Wewe, ita wewe. Tena wewe. Wewe kila kitu kwangu. Oh, ita wewe. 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 Wewe kila kitu kwangu. Oh, ita wewe. Wewe. Wewe kila kitu kwangu. Yesu, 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 Yesu. Wewe kila kitu kwangu. Ita Yesu, Yesu, ita Yesu, ita Yesu, sema Yesu, Ita Yesu, Yesu, ita Yesu, Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Wewe kila kitu. Ita Yesu, Yesu, ita Yesu, Yesu, ita Yesu, Yesu. Wewe kila kitu. Oh, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Kila kitu. Endelea kumwazimisha hapo ulipo. Yesu ni mwema kwenye maisha yetu. Yesu ni mwaminifu sana kwenye maisha yetu. Sifa hizi zote zinakustahilia tu wewe uliye juu. Tunaliinua na kuliabudu jina lako. Utukufu wote unabakia kwako tu wewe Yesu. Unastahili sifa za mioyo yetu. Unastahili utukufu wote Yesu. Haleluya. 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 Mwazimishe Yesu.
Tunaungana na malaika.
Ikiria so Rieki kiataria Rika Eteria sia Riandilia soriria Riaka siki kialo si Riana laisa ikiakata Rika tete sika Oriente kasaitia bos Layandiadaya Oia ia igia Riki kikiri kusiki aka Iliasai Mawala Raida ikasaikitia Ma Ai Riente ka Nabasikika Sikikianda katika Liadishi kikaliso kati yabo Liasoria kiashiakwa Letiki kinda kia kutaria Oriani masopi ya kulashia kuta Raidalia soria katiria Raya daitosia bateria Diena bos Diena bos yabo Diena bos yabo sia Abba, Abba Father, Abba Yahweh, Abba Yakana Badeke Deke Do Likadiki yanu kule kitia kulatia Laishandili kitu kia kulatika Maituklisi anta laitia bo Raida shiakuya Bariklika soki anda makarika Ayendekete Tia kuseti enosi. Liani likisikitishiana. Nikikikile kasoku yakalia. Ruyaki kia kashie kulondi abozi aba. Ayana. Ayana. Osikia. Rosikia posia prosapa. Yepia tushia potipli ante kadia. Nikinia kina kuna kinia kina kisiana. Mekine kana kushine kine kinea. Mekia kule kinia kuteri anaka. Ya next ya kine kia kinia kusidi ya kinea. Rochia tete suri kinia kinaika. Na ishendo mosiple tia shinia kinaisa. Yena, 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 Skyra, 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 Kais, Skyra, Scoria, Kasiakus, Lia Skyra, Skyra, Katurias. Yeah, yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, oh, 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 oh.
Utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako Bwana, utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako Bwana. Utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako Bwana. Utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako Bwana. Utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako Bwana. Hatugusi tena, hatugusi utukufu wako, hatugusi utukufu wako Bwana. Utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako Bwana. Utukufu wote ni wako. Ikalala. Oh, utukufu wote ni wako Bwana. Utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako Bwana. Utukufu wote ni wako, hatugusi utukufu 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 wako, ni wako. Utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako Bwana. Utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako. Utukufu wote ni wako, ni wako Bwana. Utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako Bwana. Utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako Bwana.
Nataka nikae uweponi pako, niutazame uzuri wako. Wewe ni mzuri sana Baba. Nataka nikae uweponi pako, niutazame uzuri wako. Wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri Yesu, wewe ni mzuri sana, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri. Nikae magotini pako, tusemezane nawe kama baba na mwanae, mwana chini ya miguu yako, tusemezane. Nataka nikujue, nikujue sana. Nataka nikae karibu nawe, nikae karibu nawe. Nataka nikae karibu nawe, karibu sana, karibu na wewe. Niende wapi mimi? Au niende kwa nani? Nakuja kwako Yesu. Orienta lene shorimonde yere riandere asori riandara boshia oriana la bosia mande Ikiriando sikia la shao yanterea solia oriate ya boshana laisa lebrande sobrehede bashiga basia lerere sorilama devosia. Oh yeah. Nataka
Yesu nalizidi kumsikia anenapo kitabuni kujidhihirisha kwangu
zaidi
nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
nataka nifahamu
Nizidi kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayompendeza. Zaidi zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
nataka nikae
Naye kwa mazungumzo zaidi nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake.
zaidi
Zaidi, zaidi,
zaidi
nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
zaidi
Zaidi, zaidi,
zaidi
nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
zaidi
Zaidi, zaidi, mimi wake, yeye wangu,
na sasa
sasa nitamwandama nikiri neno la Mungu.
sikukuu sikukuu oh, ukesha ananiongoza oh, sikukuu moyo tu Yo Riabosaika kukesha
Kukeshana kuomba tu ananiongoza miguu.
oh.
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu
Adhiri
ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama.
siku
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, kukeshana kuomba tu ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu,
ukesha
kukeshana kuomba tu ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu.
rehema bure na neema salama lo nilipewa, ndipo alipo fungua wa Kalvari. Rehema bure na rehema
Neema bure na neema,
salama.
salama nalo nilipewa, ndipo aliponifungua
Muda mwingi
Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari.
rehema
Rehema bure na neema,
samaha
samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari.
ndipo kwa neno lake Bwana Mungu
Kwa neno lake Bwana Mungu
nilijiona mimi
nilijiona vipofu,
nikageuka, Yote kwa Yesu namtolea.
Yote kwa Yesu namtolea.
Ndiye mfalme wa pekee sasa.
Ndiye mfalme wa pekee sasa.
Kwa furaha nitamwimbia.
Kwa furaha nitamwimbia.
Rehema sawa ndipo jinsi pendo lilivyo kuu, neema ilishushwa toka juu,
Neema ilishuka toka juu,
alitufanyia wokovu kwa kama.
Alitufanyia wokovu
Naomba tusimame, tusimame. Rehema saba ndipo yote yote Yesu namtolea,
Yote kwa Yesu namtolea.
ndiye mfalme wa pekee sasa.
Ndiye mfalme wa pekee sasa.
Kwa furaha nitamwimbia.
Kwa furaha nitamwimbia.
Rehema Glory Jesus Orianda Bosai Riada Kaya Dabosia ndipo jinsi pendo lilivyo kuu, neema ilishushwa toka juu,
Neema ilishushwa toka juu,
alitufanyia wokovu.
alitufanyia wokovu.
Rehema Jesus Yesu Saba Hali ya Bosai ndipo. Hebu inua mikono juu, sikiliza. Nasikia uwepo wa Mungu umeshuka usivyokuwa wa kawaida. Jiachilie kwa Bwana. Liko jambo linatokea kwenye maisha yako, liko jambo linatokea, kuna kitu Bwana anafanya.
Yes, Jesus. Asante Yesu.
Glorify your name, Lord Jesus.
Maisha yako yanabadilishwa. Hutabaki kama jinsi ulivyo. Kuna nguvu inashuka kwenye maisha yako. Naiona natembea nguvu hiyo kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako. Iko nguvu inaachiliwa.
Oh, Ghost.
Inua mikono, fungua moyo wako. Ninasikia nguvu hapa madhabahuni, na hiyo nguvu hapa madhabahuni ije mpaka kwako.
Oh, yes.
Kuna mtu unasikia maumivu ya sikio ndani, unasikia maumivu ya sikio kwa ndani, sikio la kushoto.
Yes.
Roho Mtakatifu anaachilia nguvu yako, unapokea uponyaji sasa, unapokea uponyaji sasa, unapokea uponyaji sasa. Rakatapayandaraba Jesus randa kashatabayanda rakatori kara rendeketeri ndarizorira.
Yes.
Kuna mwingine unasikia sauti ndani ya masikio yako, kuna sauti unazisikia, kuna sauti unazisikia, kuna sauti unazisikia, kuna sauti unazisikia.
Yes.
Randeto rima mayetekere, sauti ambazo si za Mungu ziondoke, sauti za shetani ziondoke, ibaki sauti ya Mungu mwenyewe. Mahali ulipo, pokea neema ya Kristo.
Yes. We glorify your name, Jesus.
Lekatapa, lekatapa.
Yes.
Kuna nguvu ya Mungu inashuka kwenye kifua cha mtu mmoja katikati yetu.
Yes.
Kifua kinabana, kifua kinabana. Hata ulipokuja hapa kanisani ulisikia hiyo hali. Bwana anaachilia uzima kwenye kifua hicho. Bwana anaachilia uzima kwenye, yes, radakata letetete itanesete orikishiadaba. Kifua hicho, kifua hicho, kifua hicho, haya mapafu yanafunguka.
Yes.
Kuna pumzi unaisikia, kuna uhai unaosikia, iko nguvu inaachiliwa kwenye hicho kifua. Ndio nasikia nguvu ya Mungu inashuka kwenye kifua hicho. Yes, endelea kujiachilia kwa Bwana. Fungua moyo wako. Jesus. Jesus. Operation inafanyika. Operation inafanyika. Operation inafanyika. Operation inafanyika kwenye kifua chako. Operation inafanyika. Operation inafanyika. Yes, operation inafanyika. Kuna ukungu unaondolewa. Kuna ukungu unaondolewa. Yes, kuna ukungu unaondolewa. Kuna ukungu unaondolewa. Kuna ukungu unaondoka. Kuna ukungu unaondoka. Unaondoka. Yes. Ka ka te ke te. Lishete mande. Lishete mande baso. Likatesi adosi. Kuna mtu unaota usiku ndoto mbaya, ni jitu linakufukuza, unapambana na mtu usiyemwona. Kuna kitu unapambana nacho kwenye ndoto, na kiona hicho kitu unapambana nacho kwenye ndoto. Kuna lijitu linapambana na wewe, hilo lijitu sasa linaondoka. Yes, linaondoka. Yes, linaondoka, linaachia maisha yako. Li li li, leta huku mbele. Rateketete ratekete, rishotapa rishotapa rishotapa. Huo mzimu umekutesa binti kwa muda mrefu, leo sasa unakuachia, leo unakuachia kwa jina la Yesu. Yes. Rakata rakata, hiyo mikono endelea kunyanyua mikono yako. Naiona mikono ya watu fulani fulani hapa ambayo ikishika pesa haioni imefanyia nini. Ukishika pesa hauoni ulichofanyia. Hiyo mikono, kuna kitu kama moto unashuka kwenye mikono yako. Endelea kujiachilia, endelea kujiachilia, endelea kujiachilia. Something is happening, something is happening, something is happening, something is happening. Liko jambo linatokea. Rakata pa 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 pa. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Yes. Yes. Bwana akanionyesha. Akanionyesha.
Maburungutu ya pesa na dola, dola nyingi, dola nyingi, alafu kuna mtu anazuia mtu asishike hizo dola. Nimeona dola katika ulimwengu wa roho, nimeona fedha katika ulimwengu wa roho. Rakatapa rakatapa. Namuona huyu mtu ambaye wachawi wanapambana na wewe, wachawi wanapambana na wewe, wakachukua jina lako wakalipeleka kwenye madhabahu za kichawi ili usiendelee, ili maisha yako yasiendelee. Wamefunga maisha yako, wamefunga hata maombi sasa hivi huwezi kuomba, hata neno huwezi kusoma, umekaukiwa, wamefunga kiroho chako. Nasema nao wachawi walioshikilia maisha yako, walioshikilia maisha yako, walioshikilia maombi yako, walioshikilia ibada yako, hao wachawi waachie. Ndio wanaachia, nasema wanaachia, wanaachia. Wamezuia usiombe, linapigwa sasa, linapigwa sasa, linapigwa sasa, linapigwa sasa, linapigwa sasa, linapigwa, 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 linapigwa. Inua mikono yako juu. Naona malaika mwenye upanga wa moto akienda katika ulimwengu wa roho, akienda kwenye hiyo madhabahu uliowekwa, ukakalishwa chini. Wamekukalisha chini, wakakufanya kuwa kiti, wanakukalia ili usipige hatua, wanakukalia ili usiendelee mbele, wanakukalia ili usifanikiwe, wanakukalia ili usiendelee mbele. Nasema toka huko, toka huko, toka huko, toka huko. Unatolewa huko, ndio. Namwona mama mmoja akitolewa huko, namwona anatolewa huko, ndio. Kuna mama namwona anatolewa, kuna mama namwona anatolewa, kuna mama namwona anatolewa, kuna mama namwona anatolewa. Hiyo madhabahu unatolewa, wamekukalia kwa muda mrefu, ndio. Wanakuachia, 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 wanakuachia by fire, by fire, by fire. Wanaachia maisha yako, wanaachia maisha yako, wanakuachia mama. Yes, wanakuachia. Operation inaendelea. Woo! Inaendelea operation. Endelea kufungua moyo wako. Kuna operation inaendelea. Kuna operation inaendelea. Kuna operation inaendelea. Namwona mtu mmoja alienda kwenye shamba fulani. Kuna hilo shamba lina madhabahu. Toka ulipokanyaga pale, maisha yako yamevurugwa kwa sababu hiyo madhabahu. Mashamba ya ukoo yaliyoshikilia maisha yako, yaliyoshikilia kibali chako, mashamba ya ukoo, hizo madhabahu za ukoo ziachie. Kuna mtu uko hapa, kila ukipanga jambo, hilo jambo hulifanyi. Kuna roho imekuingia ya kuahirisha hilo, kila unapanga unaahirisha, unapanga unaahirisha, unapanga unaahirisha, hufanyi mambo. Hey! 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 Iana so iana katiri ya dosia. Shetani amekamata ufahamu wako, amekamata maisha yako. Kila unapopanga kitu ufanye, haufanyi, hakifanikiwi. Nasema na wewe katika ulimwengu wa roho, hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikimbie, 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 hiyo roho ikuachie. Naletea huyu mtu Uko na kibali huko nyuma, watu wanakupenda, watu wanakukubali, iwe ni kazini, iwe ni biashara, unakubalika. Lakini sasa ukubaliki tena. Sasa unashangaa watu hawakupendi tena, ule upendo umeondoka. Nasema na mtu wa namna hiyo, hiyo roho uliyovalishwa, hiyo roho iliyowekwa kwenye sura yako, hiyo sura yako itakaswe, hiyo sura yako itakaswe. Nakirudisha hicho kibali, nakirudisha hicho kibali, nasema narudisha hicho kibali. Liandeso, kikao alichokaa cha kipepo, cha kishirikina, cha kukuangamiza. Hawataangamia, hutaangamia, hutaangamia, hutaangamia. Badala yake wanaangamia wao. Hicho kikao kinasambaratishwa, hicho kikao kinasambaratishwa. Wamekaa kikao, walivyokaa kikao, wanataka wakuharibie kazi, wanataka wakuharibie kazi, wanataka wakuharibie biashara. Ndio naona hicho kikao kimekaa, wanataka kuharibie, usiendelee kazini, usiendelee kwenye biashara. Nasema nao waliokaa hicho kikao kwa ajili yako wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Hicho kikao, hicho kikao walichokaa, hicho kikao walichokaa, hayo maneno walioyasema kwa ajili yako, hayo maneno waliosema kwa ajili yako, hayo maneno nayafuta, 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 nayafuta. Ndio nasema wala kuachia, wala kuachia, wala kuachia, wala kuachia. Nasema wala kuachia, nasema wala kuachia. Wanataka kuangamize, hutaangamia. Ndio, kuanzia leo utakula matunda ya kazi yako. Yeyote aliyeshikilia matunda ya mafanikio yako, aliyeshikilia hatima ya maisha yako, nasema achia, achia, achia. Rika rika riko ria riko riri yanda riro ria ndiri kashiri kara lekiriki rikuria na masia. Wanaachia, wanaachia, wanaachia. Nasema wanaachia, nasema wanaachia, nasema wanaachia. Mpenyo kwenye kazi yako, mpenyo kwenye biashara yako, mpenyo utokee, mpenyo utokee, mpenyo utokee kwenye huduma yako, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, mpenyo utokee. Inua mikono yako juu. Oh ya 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 ya. Oh ya rakara. Kuna wengine wanashangaa watu wengine badala waendelee kushughulikia maisha yao. Kuna wengine wanawashangaa wengine. Usimshangae mtu yoyote. Mungu anashughulika na wewe. Hii ni operation ya Roho Mtakatifu. Operation. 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 Hebu mpigie Yesu makofi ya Sifa Day. This is Sifa Day. Jesus. Jesus. Wa milele wa milele Bwana wa baraka ni Yesu Bwana. Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka Yesu wewe.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Piga
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka, Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Anasumbukia maisha yangu,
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 anasumbukia uzima wangu,
anasumbukia uzima wangu,
anasumbukia maisha yangu,
anasumbukia maisha yangu,
anasumbukia maisha yangu,
anasumbukia maisha yangu,
anasumbukia uzima wangu.
anasumbukia uzima wangu.
Makofi mengi kwa Yesu. Pigia Yesu makofi mengi. Haleluya. Hebu tumshangilie, leo ni Sifa Day. Tumwambie Mungu asante kwa makofi mengi kabisa kwa jinsi Mungu alivyotutembelea, Mungu alivyotuponya, alivyotufungua. Hebu mshangilie Yesu, pigia Yesu makofi. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakupa sifa na utukufu kwa ajili ya ibada hii ya baraka ambayo tumekuwa nayo siku ya leo. Na libariki jina lako. Asante Bwana Yesu. Makofi tena kwa Yesu.